Moto huku. Yeah, our Democracy for Citizens Party leader, tutakuwa tunamuita hivyo, Democracy for Citizens Party leader Rigathi Gachagua.
DCP.
Yes.
Yeah.
Well, caption niko zile za President Ruto, President Ruto's closest allies, the deputy president and interior cabinet secretary, sustained the messaging throughout the weekend that former deputy Rigathi Gachagua is not untouchable and that he will be arrested for alleged incitement as he stepped up his blistering attacks on the government. Na kuna some statements hapa zimesemwa na few people. I'll read them as I quote the people. Interior CS Kipchumba Murkomen says, "Let that man continue making noise and inciting Kenyans. We will arrest him. The other day he told us that if he is impeached, there will be chaos. Was there chaos?" Hivyo ndo anauliza. DP Kindiki Kithure anasema, "Any leader who is encouraging early electoral campaigns does not wish our country well. It is unpatriotic to put our country in a perpetual campaign mode." Anasema hivyo, watu wengi wanaweka Kenya yetu kwa campaign mode. Lakini sawa, kuna mwingine na yeye sasa former deputy Rigathi Gachagua anasema, "You cannot escape the blot of the Gen Z killings and abductions. You cannot condemn violence when your hands are dripping with the blood of Gen Zs. You cannot be speaking from both ends of your mouth." So ni kama ni maneno walikuwa wanarushiana. Hawa wanasema, "We will arrest you because you're encouraging early electoral campaigns and we don't want that." Na yeye anasema hapana, lakini nyinyi mko na damu kwa mikono yenu. Yeah.
Unajua, that is they need now to ask themselves nani walianza campaign, because haikuanza tu from itself.
Yes.
Lazima ikuwe kuna motive, oh, kuna mambo ambayo ilifanyika ambayo ilifanya hadi tumefikia hapa.
Yeah, very true. Yeah.
Na ujue hata impeachment ambayo ilifanyika, it was politically motivated. Wale MPs ambao waliweza kutolewa in some of the housing committee positions, it was politically motivated.
Yeah.
That's why unaona hata vile tunaona hapa pia kwa mambo ya the judicial system inakuwa affected kwa sababu we have already engaged ourselves in that is in too much politics.
Yeah.
So kuna hizo response ambao ziko pale. Then at the same time, I don't know why people who are now in government, they keep on complaining, because wale ambao wanafaa kuwa, wale ambao hawiko in government ndio wanafaa wa keep that is waendelee wakicomplain.
Yeah. Yes. Yeah.
So that kama kuna statement, that is a statement ambao any politician alisema, including those in government or those who are not in government, kuna that is kuna commission ambayo huwa inashughulikia hayo mambo yote na inafaa anaangalia statement, na kama kuna issue ambayo ilikuwa incitement, anafaa basi afikishwe pale kotini.
Si kusema tu, si kumwambia tu.
Exactly. Yes, si kumwambia. So wakati tunaona that is wale ambao kwa government wakianza kurushiana maneno, so it also means that they also now responding politically to it. They are supposed now to handle it administratively ili sasa sheria iweze kuendelea na iweze kuchukua mkondo wake.
Yes.
So it is ni mambo tu ya politics, because pia at the same time nikiangalia hapa kwa Standard page.